Ode. Mimi nitatoka mara moja. Naenda pale kwa mjomba Nambende pale. Kama dakika 2 hivi nitarudi mara moja. Sasa kama atakuwa amekuuliza mama yako, maana ametoka kidogo na yeye. Akirudi akiniuliza mwambie yeye ametoka mara moja.
Hapo nitamuelekeza.
Sawa?
Ila father. Da. Au basi wewe nenda, ukisharudi tutaongea vizuri maana naona kama una haraka.
Haina shida.
Bwana Kidevu,
Na mjomba Nambende.
mimi bwana nimekuita na ninashukuru umekuja kuitika wito. Unaona? Mimi kama kiongozi wa jamii hapa, niweze tuweke vitu sawa. Bwana, jana huyo shemeji hapa nyumbani kwangu hapa asubuhi amekuja ameletea shida ambazo anapitia sasa hivi kwa wewe. Mimi nikamwahidi kwamba mimi bwana Kidevu nitamuita kwa sababu ni kijana wangu, lakini wote pia ni vijana wangu. Nitamuita pia jenge, kwa nini kuna kitu kama hicho kilitokea. Anasema kwamba yeye tangu kuja kukaa kwako, tangu ndoa ile imepita, hajisikii kutema mate kushoto akafukia kulia, wala kulia akafukia kushoto. Kwa maana hana dalili yoyote kupata ujauzito mpaka leo. Kwa kifupi ameshindwa kukaa kwenye ndoa hiyo. Mimi nikasema hapana, ngoja nikuite nikuulize shida ni nini bwana Kidevu?
Ni kweli unachokizungumza mjomba. Mimi napitia sana changamoto ndoa ile, hususan ni swala la mtoto. Tuna miaka 7 sasa toka nimeoa yule mwanamke. Lakini changamoto ndiyo hiyo. Na anatupa lawama kwangu mimi kwa kuwa yeye amebahatika kupata mtoto. Kwa hiyo maana toka nimemuoa mimi hajapatikana mtoto. Kwa hiyo yeye analeta tuhuma za moja kwa moja kwangu mimi kuwa mimi ndo mwenye shida ya kupata mtoto. Sasa nimejitahidi kuzunguka mahospitalini, naambiwa sina tatizo. Sijajua mpaka sasa shida iko wapi. Na moto mjomba na upeleka kweli kwa kweli moto. Sasa changamoto iko wapi? Hapa ndo ninapochanganyikiwa mpaka mimi kichwa kinaniuma.
Ni kweli umoja amepita, ameniambia. Ameenda hospitalini, sio kwa wataalamu wengine hapa na pale na nini, kila kitu nimeangalia, hamna ambacho kilichoonekana. Mimi sasa kwa ushauri wangu kwa haraka haraka tuondoe jahazi ni mapema. Sawa? Labda ili tuvumbue tatizo liko sehemu gani. Mimi ushauri wangu hapa ni kama mwenyekiti. Kwa haraka haraka, ingawa itakuwa ni gumu, lakini rahisi kwa kweli kulifanya. Ongeza mke wa pili. Alafu tuangalie. Je, na upande huo utakaoongezea itakuwa shida hiyo hiyo? Kama na wako utagonga mwamba huko, mjomba utakuwa una mushkili, mchezo wa pesa utakuwa na kuhusu.
Mjomba, kwa moto ule uliowaka kule niongeze mke wa pili kweli mjomba, hii issue.
Bwana Kidevu, wewe mtoto wa kiume, tengeneza mazingira. Mtoto wa kiume hamna anachokishindwa mtoto wa kiume. Hamna anachokishindwa. Wewe tengeneza mazingira, wewe ndio baba wa nyumba, wewe ndio baba wa ndani, wewe ndio imamu. Sawa? Tengeneza mazingira ili jambo tuangalie shida iko wapi. Mimi langu ni
Mjomba nyumbani akwambia pakaliki hapa nogi hata kukai unaniona hii tumeachana majia, yeye anapita kushoto, mimi napita kulia, na hata sijajua kama ametoka ameenda wapi ajaga, na sijajua ameelekea wapi.
wewe kafanya. Sawa bwana. Basi ndio hivyo bwana. Haina shida.
Yaani tunapitia changamoto sana.
Na mimi pia naweza kujiuzuru sasa hizi. Maana na usingizi ni hii ni kazi.
Vipi mama mtu, mbona adimu sana na kutafuta kwenye simu nashindwa kukupata, shida nini?
Ah, mimi sikuelewi bana.
Sasa unielewi nini? Kwa mimi na wewe tuliongea nini afu mpaka nakwambia unaniambia unielewi? Mimi na wewe tuliongea nini?
Kila siku unaniambia hivyo, unanidanganya tu.
Si nimekuambia nivumilie. Kweli.
Unasema tu hivyo hivyo wewe. Kila siku unaniambia hivyo, afu hata unanilio.
Ni kweli yani najua, si unajua kuna mambo fulani yalikuwa hajakaa sawa, ila sasa hivi pale ninapofanya kazi mambo yanaanza kuwa sawa.
Mimi nimechoka.
Kwa hiyo usiwaze, nitakuoa, utakuwa wangu tu yani, si unajua.
Kweli.
Kweli nakwambia.
Na usiponioa?
Viadi tena. Da. Ah, basi sawa, tufanye kitu kimoja. Nipe ndani ya miezi miwili, nisipokutimizia hakika nakwambia niache. Kweli kabisa.
Unaniahidi nini?
Yaani nisipokutimizia kuja kukuoa kuwa mke wangu wa ndoa hivi, niache. Vipi lakini mazingira?
Si baadaye.
Yao basi.
Ah. Ah.
Ah, unajua mama mdogo, siku hizi pale mazingira ya humo pale nashindwa kuelewa juu ya wale wazee wale. Maana naona kila kukicha kunaibuka hili, yani nashindwa kuelewa changamoto ni nini, unajua. Maana juzi ile pale tumepoa pale, si unaona mwenyewe hata kilichotokea pale, yani nikashindwa kuelewa yani wanamaanisha nini kuongea vile.
Yaani kiukweli hata mimi hakuna ninachokifahamu kabisa. Hakuna ninachokijua kabisa.
Kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwa, nimeona pale nisiendelee kuishi pale mazingira ya humo kwa sababu inakuwa dharau yani, si unajua. Ila ni hivi, mwenzako na wazo nataka nikupe na sijui unaliafiki. Ah, mama mdogo, nimekaa nimewaza, nataka kuoa, niondoke pale nyumbani. Si unajua?
Ni jambo zuri kama umeamua hivyo.
Kwa hiyo ndio maana kabla ya kwenda kuwasikiliza wazee nikamwambia bora nikutafute wewe ili nitafute ushauri kwako yani, si unajua? Ili nikuache mwenyewe pale home. Si unajua mazingira yenyewe yao yani kama hivi yani kila siku ukicha changamoto haziishi.
Basi sawa, mimi sina shida.
Mimi ngoja nijichenge niingie maskani kwanza, maana si unajua kitambo kidogo yani. Kwa hiyo ni hivyo.
Haya.